Zilitatizika kwa muda leo asubuhi katika barabara kuu ya kutoka Nairobi kuelekea Nakuru, wasafiri na madereva wakitatizwa kuingia jijini Nairobi na kaunti zilizotajwa kuwa na idadi ya juu ya maambukizi ya korona. Ruth Mulandi anatuarifu.
Watumizi wa barabara kuu ya kutoka Nairobi kuelekea Nakuru pamoja na madereva walikuwa na wakati mgumu asubuhi ya leo kuvuka vizuizi vilivyowekwa katika kijiji ya Mathore, eneo bunge la Lari. Matukio haya ni kufuatia masharti mapya ya Rais Uhuru Kenyatta hapo jana, masharti ambayo yaliwachanganya wasafiri.
Sababu nilijua kutoka Nakuru kuingia kaunti ya Nairobi haina shida, sababu imetegwa kama zone moja. Lakini sasa kufika hapa nimekuta roadblock, tumezuiwa. Na ile kitu inanishangaza kabisa, zile gari zinakubaliwa kupita ni personal peke yake, na pia nazo zimebeba, hata zimebeba mpaka excess.
Ile shida tumepata, rais wetu ameannounce hii kitu abruptly, na ni vizuri juu saa zingine raia we have movements wakati tunafanya kazi, au at least anapeana notice in 2 to 3 days before making the announcement.
Kama ulikuwa uko kwa matanga, ilikuwa ni ukatize matanga saa hizo uanze kujua vile utarudi Nairobi, manake labda Nairobi ndio kwako, ndio kule uko kazi, vitu kama hivyo. Ulikuwa umeenda siku moja tu labda nyumbani. Challenge nyingine ni transport, kama imekuwa ni 1000, 1500, tunalipa 3000 kuendelea from Kisumu to Nairobi.
Gari imekuja, lakini tumepata challenges hapa kwa njia, gari ikizuiliwa mara juu ya curfew, lockdown ikafika. Na wakati tulifika hapa tukaambiwa tushike tufanyiwe search. Wakati tulishuka gari nayo ikageuka karudi na mizigo yetu.
Hali hii ya kuchanganyikiwa ilikuwa vivyo hivyo katika eneo la Chania ambapo vizuizi vilivyowekwa katika barabara hiyo kwa upande ya kuingia kaunti ya Murang'a. Wakenya wakionekana kutumia njia mbadala aidha kwa miguu au kwa pikipiki kuepuka vizuizi hivyo vya polisi ili kufika nyumbani.
Jana nilitoka nyumbani kama saa 10 hivi, nilikuwa naenda kwa soko kule Makutano. Sasa nikapata jamu kubwa sana, hata huko Makutano tulifika saa 6 hivi ya usiku. Lakini asubuhi soko ikawa mzuri, tukauza vitu yetu mzuri. Lakini kurudi ndio tukapata ngari ya kutoka Makutano ikatuweka pale Delphi. Kutoka pale Delphi mpaka hapa tumekuja miguu. Sasa ndio tumeona sasa kuna askari wengi sana pale na kuna gari inatumwagia maji. Sasa tulijaribu tu kurudi penye tulikuwa tunaambiwa turudi mpaka pale Delphi.
Kama wewe ni trainee, kama wewe ni mwanafunzi na uko na ID ya shule, wewe uko na right ya kupita, unapeana hiyo ID na unapita vizuri. So mambo ya kama wewe ni mwanafunzi hainanga shida.
Haya yakijiri, serikali leo ilitoa makataa ya kesho kwa wasafiri wanaoingia na kutoka kaunti zilizo na maambukizi ya juu ambazo ni Nairobi, Machakos, Kajiado, Nakuru na Kiambu. Ruth Mulandi, TV47.